Kwa hili swala la serikali kuhusu hivi vitengo vya kupata misaada, ndiyo ipo. Mimi binafsi imeshanikuta hiyo. Mamangu miezi michache iliyopita amefariki. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni matibabu. Alipata changamoto ya figo pamoja na saratani. Lakini katika kutafuta zile huduma zilikuwa na bei sana. Ukifika hospitali pale wanakuambia onana na kitengo cha social. Ukifika social wanakuambia kwamba wanaosaidiwa labda ni watu ambao hawana nini uwezo kabisa. Lakini watu hao ambao hawana uwezo wanakuambia kwenye masuala ya figo, kansa, wanakuambia matibabu yake yanakuwa ni gharama zaidi. Lakini masuala mengine wanapewa misamaha. Hasa ile kidogo inaumiza. Ukiwa na mgonjwa wako sasa amelala, kwa kiukweli unakuwa unaumia. Sasa tunaiomba serikali tusaidie. Huenda mimi ni mmoja wapo, lakini kuna wengine nyuma yangu huko ambao wanapata shida kama hii. Kwamba wangetenga bajeti ambayo inaweza kusaidia. Maana mimi nilikuwa nina bima. Yaani mama alikuwa na bima, lakini ile bima ilikuwa ni hizi za vifurushi, lakini hazikuweza kubeba zile gharama. Wanasema mpaka uwe na bima ambayo ni mtu anafanya serikalini. Mimi binafsi sifanyi serikalini, ndugu zangu hawafanyi kazi serikalini. Ukiangalia dialysis per session moja ni 600,000. Kwa wiki mtu anatakiwa afanye dialysis session 3, ni 600,000 kwa wiki. Tukikalkulate kwa mwezi inakuja ni karibu milioni 2 hivi au 2 na point. Hapo ni kitengo cha figo. Hujaingia labda mgonjwa huyo huyo ana changamoto ya kansa. Kipimo cha kansa tu ni almost 400,000 na point. Hujaja kwenye gharama za matibabu. Kwa unakuta wananchi wengi wanakufa yani kwa sababu ya kukosa nini? Matibabu. Kwa hiyo kama serikali naiomba itusaidie, iwasaidie na wengine na mimi nikiwemo. Iongeze fungu kwa magonjwa sugu kama hayo ambayo hayaambukizi, watu waweze kupata nini misaada. Kwa sababu matibabu kiukweli ya kansa, figo yako juu juu kupita maelezo. Ukilinganisha na malaria, kisukari, ni magonjwa ambayo kidogo gharama zake ziko chini. Lakini kwa magonjwa makubwa tunaomba serikali itie nguvu ili iweze kutusaidia. Watu ni wengi. Kiukweli ukifika hospitalini na ukakutana na wagonjwa wa figo na kansa, kiukweli inaumiza sana.
Yaani serikali kama serikali, mimi kwa ushauri wangu wangeboresha katika kitengo cha jamii, wa maafisa wale waweke mpaka huko mitaani, watoe nao sisi serikali za mitaa kwa kurahisisha zile huduma ziende kwa haraka. Sababu utakuta afisa wa jamii pale, kwa mfano Muhimbili pale, wagonjwa wengi na kila mtu anataka huduma pale.